Leo nataka niwaambie kitu kwa wale wote waliokata tamaa katika maisha. Mwenye furaha hana nafasi ya kuamini juu ya matatizo. Amini kwa kitu kizuri kinakuja. Hamna mwenye uwezo wa kukalia kiti cha mwenzake. Maisha ni safari yenye furaha na karaha. Wanakufuata kwenye jua na wanakukimbia kwenye giza tu. Usilalamike wala kukata tamaa, kwani maisha yote hivi ndivyo vitu vinavyotukwamisha. Wengine waliweza kutimiza japo robo ya ndoto zao. Haikuwa rahisi, walipigania. Na nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo, kwa kunipa afya, matendo, mawazo, rudi nyuma katika kuhakikisha ya kwamba natimiza malengo yangu. Ulikuwa mbele kunisaidia kwa mambo mengi sana, kiukweli nakushukuru sana. Leo tukatakiana mema, kwani unapomtakia mema mwenzako juu ya neema yake, naye Mwenyezi Mungu anakufungulia. Usiharibu siku nzuri ya leo kwa kufikiria siku mbaya ya jana. Iache ipite. Ugumu wa maisha yako haiji kuharibu. Lala kidogo kwa sana. Ni muda tuzidi kumwomba Allah aendelee kutujalia uhai na uzima ili tuweze kufunga Ramadhani zijazo. Nothing impossible with God. Mwenyezi Mungu pekee ndo ajuaye kesho yako. Usijaribu kumpa mtu yoyote nafasi ya kufikiri kwamba huwezi jambo lolote bila wangu. Nyie ndo asiri wangu. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Kama unamwamini Mungu, huna sababu ya kukata tamaa. Kuna wakati unatakiwa uvuke kiza kinene ili ukutane na mwanga. Usijali unapokosea, kwa sababu makosa ni ishara ya kwamba ulijaribu. Usiruhusu chuki itawale maisha yako. Hakuna mtu anemkatisha tamaa mtu ambaye anaonekana kabisa ni wa kushindwa. Basi kuwa na subra na kuzidi kumwomba, kwani hakika Allah hakosei katika mambo yake. Iambie mitihani wewe si kitu mbele ya Allah. Hakika.